Asante.
Karibu.
Asante. Shikamoo bibi.
Marahaba za nyumbani.
Nzuri.
Karibu.
Hivi Alex nimemkuta?
Hayupo.
Hajakwambia alipoenda?
Hajaniambia leo na siku ya tatu. Yaani mimi mwenyewe tu nimekaa ndani kule nawaza, mjukuu wangu yuko wapi? Leo siku ya tatu. Sijui yuko wapi.
Haya bibi, basi baadaye ngoja mimi niende.
Utakuja tena?
Nitakuja baadaye.
Kwa hiyo akija nimwambie nani alikuwa anakuuliza.
Nitakuja tu.
Utakuja eh? Haya, karibu.
Haya, asante.
Haya. Mbona huyu binti kaja kumuulizia mjukuu wangu? Na mjukuu wangu leo siku ya tatu hajaonekana. Labda ndo huyu alikuwa anamuulizia.
Aha, Malkia. Leo umepotea njia nini?
Acha kujibaraguza Sila. Najua ulichokifanya.
Ni kipi hicho ambacho nimekifanya wewe unakijua alafu mimi sikijui?
Usijifanye hujui. Na kati umemteka Alex mtoto wa Biwenje. Hivi lini utaacha hiyo tabia yako ya utekaji?
Mimi sielewi ni nini unachokizungumza.
Sikiliza Sila. Kama unanipenda mimi niwe mke wako, mwachie mjukuu wa Biwenje, maana ndo anamtegemea.
Kwa kuwa unaniahidi, nitamtafuta alipo. Na nitajuaje unayoongea kwamba ni ya kweli?
Ni kweli Sila. Mimi ni wako. Lakini niahidi atapatikana akiwa mzima.
Ondoa shaka Malkia, hilo nitalifanyia kazi. Mimi ndo mtoto wa Simba. Vipi Malkia? Unaenda ndani kumuona chifu au kulikuwa na jingine?
Mimi nikamuone chifu ndani, naondoka zangu.
Naomba nisaidie maji ya kunywa.
Nani akupe maji? Msubiri aliyokuleta.
Ah, huyu nyumbu akae hivyo hivyo.
Aha. Naendeleaje lakini?
Naendelea vizuri, salama.
Mmempa hata maji ya kunywa?
Wewe ulisema asipewe chochote, hatujampa chochote.
Sawa sawa. Fanya vizuri ili liwe fundisho. Na kwa bahati tu amekuja sijui shoga yako, sijui ni nani yako, amekuja kuombea msamaha. Hivyo basi Nitaomba mfungulie. Lakini kabla ya kumfungua apewe tena chai. Sawa? Apewe nini?
Apewe chai.
Alafu baada ya kupewa chai, atakapoanza kutoka kama kawaida, kitambaa usoni, asije akaelewa mazingira alipokuwa. Tunaenda sawa sawa?
Sawa mkuu. Sawa mkuu.
Tunaenda sawa sawa? Sawa sawa. Bila kusahau inabidi usimamie hilo.
Sawa mkuu.
Tunaelewana?
Ndio.
Na kingine inabidi liwe fundisho. Pamoja na hilo, nitawachia chai ya kukupatia wewe. Baada ya kunywa hiyo chai, watakurudisha nyumbani. Na mkienda msimfikishe karibu sana na nyumbani, maana msije mkaonekana alafu ikawa shida kijijini. Tunaelewana?
Sawa mkuu.
Mkimwenda mbwageni tu. Mbwageni pale nyuma. Basi. Tunaelewana?
Sawa mkuu.
Lakini kabla sijaondoka itakiwa ni wewe mjukuu wa Bibi Wenje wewe. Tafadhali likawe fundisho. Tunaelewana? Ana kiburi, shida ana kiburi, shida yake ana kiburi huyu. Kiburi chako kitakuponza, nitakuja kukuua.
Fungueni huyo.
Habari zenu?
Salama.
Salama wazima.
Mzima kabisa.
Karibu.
Safi kwema. Vipi mihangaiko ya huko? Vipi unaangalia nini?
Aliyepita hapa hivi mnamjua? Huyu aliyepita sasa hivi hapa?
Huyu tulipishana naye hapa sasa hivi.
Unamjua kivipi?
Sila.
Naam.
Kwa nini ulikuwa uniamini ile ombi lako kama nimekukubalia la mimi kuwa mkeo?
Sasa muda wote ulikuwa wapi? Muda wote umeendelea kunikatalia.
Amna, mimi nilikuwa nataka nijue kama unanipenda na upo tayari kufanya chochote kwa ajili yangu. Alafu umefikia wapi kuhusu yule mjukuu wa Bi Wenje?
Hili ni swala ambalo nitatuma vijana wangu waende wakalifuatilie. Nafikiri hakuna kitakachoharibika.
Na huku. Pole mjukuu wangu, pole. Pole. Pole mjukuu wangu. Pole. Umevunjika huu jamani. Pole. Ale kama. Pole.